Kuna msemo unasema akiba haiozi. Je, wewe unajua ni mahali gani pa kuweka akiba yako ili mradi isiharibike? Jibu ni moja tu, weka akiba yako mbinguni, pale ambapo nondo wala kutu hawezi wakaingia kuiharibu. Basi siku ya leo tulikuwepo hapa FPCT Highway kwa Dr. Lameck Ngenzi, na siku ya leo tulihudumiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Julius Fumbo, na tulijifunza somo zuri sana linalokwenda kwa kichwa weka akiba yako nyumbani mwa Bwana. Je, wewe ndugu yangu unaweka akiba yako wapi? Twende kumsikiliza mhubiri wetu wa siku ya leo, ni nini kile ambacho ametufundisha katika ibada ya siku ya leo.
Weka akiba yako shambani mwa Bwana. Weka akiba yako shambani mwa Bwana. Weka akiba yako kwa Bwana. Tutaangalia viumbe vinne ambavyo Mungu alivitoa kama mfano kwa wanadamu. Viumbe vinne. Weka akiba yako kwa Bwana. Kuna watu wengi wanaweka akiba zao sehemu nyingi sana. Kuna vitu vingi sana watu wengi hawajui waweke wapi. Bahati nzuri mimi nimelelewa hapa na kuna vitu vingi tuliwekeza hapa. Bwana asifiwe. Pamoja na washirika wenzetu tuliokuwepo hapa, na mchungaji wangu alitufundisha namna ya kufanya, wapendwa, namna ya kuwekeza. Bwana asifiwe. Watu wengi wanahangaika kila kona, wanajaribu kuwekeza wekeza mambo mbalimbali, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, weka akiba yako shambani mwa Bwana. Saa usiyojua na saa usiyodhani, Bwana atafanya mabadiliko. Bwana asifiwe. Haijalishi unapitia nini au unafanya nini, lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, ukiwekeza kwa Mungu watoto wako watavuna. Jamani, haleluya! Kuanzia kizazi ulicho nacho kwenda mbele, hawatakiwi kupata shida. Yaani kuanzia wewe, hizo shida ambazo unapitia wewe iwe ni mwisho. Jamani, haleluya! Ili watoto wako wale vya watoto wao. Kina Ibrahimu walipata mateso, lakini kina Isaka hawakupata mateso. Jamani, tuko pamoja? Kina Ibrahimu wakajenga misingi mbalimbali, wakaweka vitu mbalimbali, wakaweka mambo makubwa sana, wakapitia mateso, lakini Biblia inasema watoto wao ambao waliwazaa, jamani, haleluya, hawakupata jamani, hawakupata mashida. Na ndio maana tuko hapa. Kuna wengine mnasomesha sekondari, wengine vyuo, wengine hata watoto wakileta matokeo, unachoweza kukisahihisha ni vema, lakini kingine hujui. Jamani, sawa? Ni Kiingereza kitupu, uelewi chochote, lakini ukiona wametia tiki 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 tiki, wanasema mwanangu umefaulu. Lakini swala la kujua amefaulu nini, huelewi chochote. Huo ndio msingi ambao tunauweka sasa hivi. Huo ndio msingi. Mateso ambayo walipitia mama zangu, yamkini mimi sijapitia. Jamani, haleluya! Hawa mama zangu walipita mengi, walipitia changamoto, walipitia vitu vingi, wakalala njaa, wakalala vitu mbalimbali, lakini leo sisi ambao kama watoto wao tutapitia mengine. Jamani, haleluya! Ndio maana niko Mafiga, mara ambapo hawa wazee wangu wamekaa, wamelelewa, wamekuwa hapo. Jamani, haleluya! Kwa miujiza mwanao nikapelekwa pale na Mungu anafanya. Nataka nikutie moyo leo kwamba ukiweka akiba yako, watoto wako watafanikiwa, watoto wako watainuliwa, watoto wako watafanyika baraka. Jamani, haleluya! Kwani nataka nikwambie asubuhi leo, tutataka tuangalie mambo hayo machache. Tutaangalia mdudu mmoja au wawili kwa kitabu cha Mithali 30 na mlango ule wa 24. Pate msomaji. Mithali 30 mlango wa 24.
Mithali 30 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, Kuna viumbe vinne duniani
Kuna viumbe vinne duniani
vilivyo vidogo,
vilivyo vidogo, yaani viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, maanake ni vidogo kuliko wewe. Jamani, haleluya! Maumbile yao ni madogo, uwezo wao ni mdogo, uwezo wao ni wa kawaida, lakini kuna viumbe vinne duniani, tutaviangalia kama taishia viwili au vyote vinne, lakini kuna vinne duniani. Vingapi jamani? Vinne ambavyo ni vidogo.
lakini vina akili nyingi sana.
Lakini vina akili nyingi sana. Yaani vidudu au wadudu hao wanne ambao hawana uwezo, ambao hawana nguvu, ambao hawana uwezo wa kuchukua hata jembe wakalima. Jamani, haleluya! Hawana uwezo wa kutembea umbendo wa mbali, hawana uwezo wa kupanda gari, hawana uwezo wa kufanya chochote kile. Lakini wadudu hao wanne, Biblia imesema wana jamani, wana akili sana. Mwambie mwenzako wewe una akili sana. Mshike mkono, mwambie mwenzako wewe una akili sana. Mwambie ndio maana uko hapa. Mwambie wewe una akili sana. Mwambie ndio maana uko hapa. Ndio maana Mungu amekubariki. Pigie Yesu makofi mazuri. Wadudu hawa ni wadudu ambao hawana uwezo, wadudu dhaifu, wadudu wasiokuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote, wadudu ambao hawawezi kutumia nguvu yoyote. Jamani, haleluya! Sisi wanadamu tuna nguvu, tuna uwezo wa kupambana. Hapa nilikuwa naambia kama nimeumia nikiwa shambani, nilipaki gari barabarani nikatembea kilomita 10 kwenda shambani, nimelima na kuteremka. Tuna uwezo wa kutembea.
Wa 25, chungu ni watu wasio na nguvu,
Chungu ni watu wasio na nguvu,
lakini hujiwekea chakula wakati wa joto.
lakini hujiwekea chakula wakati wa joto.
Kwanga ni watu dhaifu au ruibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba.
Kwanga ni watu dhaifu. Ndio.
Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi.
Sawa.
Mstari wa 28, mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuanze na mdudu mmoja anaitwa chungu. Chungu ni wadudu wasiokuwa na nguvu, lakini hujiwekea chakula chao wakati wa hari. Chungu ni watu wasiokuwa na nguvu, lakini hujikusanyia chakula chao wakati wa hari. Huwa mwakani napofika Januari, natangaza pale kanisani kwamba kila mshirika anunue gunia 5 5 za kuweka nyumbani kwake. Sio vizuri mlokole uliookoka umejazwa Roho Mtakatifu unaenda kununua unga kila siku dukani. Kwa hiyo nawaambia washirika, nenda kanunue gunia ngapi jamani? Gunia 5 au 2 kulingana na familia nayo. Maana unaweza kanunua gunia 5 zikaharibika, maana wengine familia ni ndogo. Sasa chungu hawa ni wadudu wasiokuwa na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Wana akili, wana uwezo. Wakati wa kiangazi hawa wadudu wana uwezo wa kutafuta chakula, wana uwezo wa kwenda huku na kule, wana uwezo wa kuingia mashambani na kubeba mahindi ambayo watu wamevuna, mahindi yamebaki. Jamani, haleluya! Hawa wadudu wana uwezo wa kutembea mahali popote, wakaweka chakula akiba zao, wakaweka kwenye mashamba yao, mashamba ya watu waliolima, wakakusanya chakula chao na kukipeleka mahali pa kukihifadhi. Jamani, haleluya! Lakini chungu hawa ni kama sisimizi au mchwa. Chungu hawa ni kama sisimizi au mchwa. Chungu hawa wana bidii kwenye kuchapa kazi. Chungu hawa wana bidii kwenye kuchapa kazi.
Hawana mchezo na kazi. Jamani, haleluya. Kanisa la leo tulioko hapa, tuache masuala ya uvivu, tuache masuala ya kujiendekeza, tuchape kazi. Jamani, haleluya. Leo tuna walokole ni aibu, ni ombaomba. Leo tuna walokole ambao hawataki kufanya kazi, hawataki kujitoa, hawataki kuweka mazao. Inapofika mahali wanakuwa ni kero. Lazima walokole tujiwekee akiba wakati wa hali, tuchape kazi. Jamani, amina. Jamani, amina. Leo niko hapa nyumbani, watu nzuri, mnanielewa, mnanifahamu. Jamani, haleluya. Nikiwa bado ni kijana na mpaka sasa na ujana wakati. Mimi sipendi mtu mvivu. Mwambie mwenzako wewe ni mvivu, wewe ni mchapakazi. Yaani mwanaume anakuwa ni ombaomba, mwanaume hutaki kufanya kazi, mwanaume hutaki kujitoa. Yaani mwanaume unakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 7, saa 8 umekaa umenyosha miguu. Niwaambia pale kanisani, mwanaume yote ambaye anachelewa kuamka mpaka saa 10 amekaa nyumbani, mpe vyombo aoshe. Unakuwa mjinga mjinga tu bwana. Haiwezekani. Mimi ni mchungaji, nimefanya kazi, kina Jela wanajua, nimejipambania huku na kule, lakini pamoja na kuwa niliacha biashara nikasema siwezi kujiendekeza, ninalima na mashamba yangu. Sasa mahindi yameiva, mengine yamekauka, nina miwa mwezi wa 8 nauza, si ndio kazi ya mchungaji? Nina vikuku viwili vitatu. Maisha sio mabaya sana. Jamani, haleluya. Chungu huyu ni mdudu mdogo sana. Mimi niliingia hapa wapendwa, wakati naokoka, nina kanda mbili ya njano na nyeupe hapa. Mimi sio jambo ya kujitukuza, mimi sio mitume, mimi ni mchungaji. Niliingia hapa mimi miguu kulia na kushoto ni kanda mbili. Kulikuwa na kijumba pale tulikijenga, mama nakumbuka kijumba pale nijengaga mimi, sio fundi, lakini kwa sababu natafuta kazi nikabidi niwe fundi. Nimeharibu nyumba nyingi hapa Morogoro, na leo wanisamehe. Ni maisha hayo. Unaenda kujenga nyumba mtu inainama hivi na mwagia maji tanyoka. Leo tuna washirika hawataki kufanya kazi. Chungu ni mdudu mdogo sana, lakini wanachapa nini? Kazi. Mwanaume gani bwana elewa na mwanamke? Yaani mwanaume kabisa, mwanaume anatakiwa amke saa 9 aombe Mungu, saa 12 safari. Na mwanamke mwenye akili timamu au lazima mwanamke aamke saa 11. Biblia inasema mwanamke mzuri ni amkaye asubuhi na mapema na kuingia kazini. Leo tuna wanawake hata kuuza maandazi hawataki, kuuza vitumbua hata, wanakaza kupaka shadow, wanakaza kujipodoa. Hautakula shadow wala kujipodoa. Nenda kazini, kauza vitumbua na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Sema amen. Chungu ni mdudu mdogo, lakini sema hujipatia. Bwana asifiwe. Chakula wakati wa nini? Wa hali. Wanaenda huku na kule. Na nyie mabinti nyie, salamu ziwaendee. Unakuta binti hajaolewa, hataki kufanya kazi, hataki kufanya nini, anasugua mguu, anaamka sasa, anasubiri kuolewa. Unaolewa lini? Saa ngapi? Na nini kakwambia? Nenda akafanye kazi. Ni marufuku binti kuolewa bila kitanda. Na vijana mnaooa, angalieni mabinti wachapa kazi. Usioe mzega mzega, utaoa maiti, itakusumbua. Nataka shedo, nataka wigi, kanunua mwenyewe. Jamani amen. Jamani amen. Jamani amen. Sema amina. Yaani chungu ni mdudu mdogo sana. Morogoro kuna hali ya hewa nzuri. Machungwa yapo, maembe yapo, viazi vipo, mbaazi zipo, manne yapo, kila kitu kipo. Hapa ni kazi tu.
Ni mdudu mdogo sana. Lakini ni wapendwa, ana nini jamani? Ana akili. Ukiona mama umeolewa na mwanaume anayelala saa 1 amelala kifutifuti mpaka saa 12, nenda kwenye maombi ya siku 7, maana hayo ni matatizo. Unajua nahubiri kwa uhakika, niko nyumbani. Unayeona matokeo yangu ni matokeo ya wapi habani? Hapa madhabahu hii. Nimeomba wapi? Hapa. Utanifanya nini? Hapa niko nyumbani. Ninaelewa hata chini ya msingi kuna nini. Kwa naelewa, nimelelewa hapa, nimekulia, nimeimba kwaya vijana, nimekuwa danga kama mchungaji hapa. Nini bwana? Haleluya! Lakini chungu ana bidii, huandaa akiba zao wakati ufaao. Yaani chungu huandaa akiba zao wakati ufaao. Nataka nikwambie, huwezi kujenga nyumba na miaka 60. Ukishafika miaka 60, maana yake subiri parapanda iliye. Swala kujenga miaka 60 hiyo fanyaje wapendwa? Sahau. Kujenga nyumba kunaanzia miaka 30, mwisho miaka mingapi jamani? 60, 65, 68, 70. Haya yanaitwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kuna wazazi wengine leo ni wasumbufu kwa wazazi. Amemsomesha mtoto, kapata mke, anaanza kumsumbua. Hujanisaidia, nitakulaani. Jirani mwenyewe. Hakuna urithi wa watu kwa mtoto, ila kuna urithi wa watu kwa nani? Kwa baba kwenda kwa nani jamani? Msigeuze Biblia. Hakuna urithi unaotoka kwa mtoto kwenda kwa nani jamani? Eti mama upo? Ila kuna urithi unaotoka kwa nani wapendwa? Kwa mama kwenda kwa nani? Na ndio maana mimi nasema hivi, nilikula dagaa kwa mama huyu, nilikula ugali kwa mama huyu. Sasa kurudisha mimi ugali ni moyo wangu wa kupenda. Alikuwa analea mtoto. Na neema ya mzazi kunisaidia mimi nifanye wapendwa, niendelee. Jamani, sawa sio sawa? Kwa hiyo akisikia mama niko Mafiga, moyo wako unatakata. Ndio maana sasa hivi amekuwa kama binti binti, magonjwa gonjwa yote yamekimbia. Maana vijana tunapepea. Haleluya! Yaani vijana tunatembea. Lazima kijana. Mithali 30:25. Soma mama, rudia pale mama. Mungu akubariki sana.
Mithali 30:25.
Mama.
Neno la Mungu linasema, chungu ni watu wasio na nguvu.
25 30 25.
Ndiyo.
Mama soma.
Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa joto. Amen.
Hujiwekea chakula wakati wa jamani. Maana yake wakati wa baridi asitoke wapi jamani? Asitoke nje. Yaani chungu huandaa chakula chake wakati wa nini jamani? Wakati wa joto, wakati kuna neema, wakati ana nguvu, wakati mimba yake. Sasa wakati atakapokuwa mzee ni kula tu mema ya nchi. Wajukuu wakija, machungwa yapo, mapapai yapo, machenza yapo. Ndio maana wajukuu wakija kwako wanakimbia. Hakuna papai, hakuna chenza, hakuna malimawe, hakuna pilipili. Unasikia bibi tunaondoka kwetu, bibi tunaondoka kwetu. Lakini raha ya mzazi anayeandaa chakula wa nini wakati wa nini? Wa joto, wakati wa baridi wajukuu wanafanya penda, wanapinga hodi. Bibi machungwa, bibi maji. Sasa bibi maji unaenda kununua kwa jirani. Waziuza. Najua na sisi sio mbaya. Sio muda mrefu tutapata wajukuu. Sio mama Given. Sio muda mrefu. Kina Given tutawaambia anameremeta. Tujipange mapema. Na Mungu awape neema, atukuzaa mapacha, watoto wetu wazae mapacha. Fyatua fyatua fya fya fya. Mtoaji huwa anafyatua watoto. Mama moja pale Mafiga, kani nimetangaza kujenga gorofa. Nikaona kanisa la Barati akasema haitawezekana. Hey, ngamba kaeni pembeni. Walikuwepo toka wakati wa Agano la Kale. Mama mmoja akainuka akasema nitatoa mifuko 100. Nikaona watu wanaguna So hapa hawapo. Wapo huko niliko, wapinzani hapa hawapo.
Wamekufa wote. Wapo wazuri tu hapa. Wako 100. Yule mama nikaona Jumatatu kamili ameweka kanga kake namna hii. Kaja na 1,650,000. Kasema pastor, kama nao. Samahani pastor, naomba twende ofisini mapema. Tukaingia ofisini. Mama nasema sasa ile mifuko 100 hii hapa. Akafungua 1,650,000. Afu yule mama ni nesi tu, lakini kaleta milioni hizo. Ile mama akasema mchungaji, sasa nahitaji moja manini mama? Akasema hapo napo niona nina miaka 5 sina mtoto. Nikamwambia maombi yako mbona mepesi? 1,650,000 maombi yake mepesi. Ninaliona furuku tu liko pale. Mapema sana. Baba, katika jina la Yesu, 1,600,000 ameleta madhabahuni pa Bwana. Ninaomba majira kama haya apate mtoto. Tumbo hili ambalo limefungwa kwa jina la Yesu lifunguliwe. Kumbe aliyekuwa amemfunga ni mama mkwe, alimfunga tumbo lake kwa miaka 5. Mapema akafunguliwa. Halafu baada ya miezi 3, baba naumwa, maumwa, mimi nataka malimawe, nataka majivu. Kama hilo lingine hilo, kama mchungaji wahi mapema. Akazaa katoto kanaitwa Martha. Jamani, haleluya! Chungu anaweka wakati wa jamani wa hai. Yaani Mungu ukitaka kubariki mpaka uzeeni, wekeza kwa Mungu ali hai. Jitoe kisawasawa. Mwambie Mungu naweka hapa. Kuna watu waliweka tiles hapa, kuna watu waliweka kenchi hapa, kuna watu waliweka madirisha pale, kuna watu walinunua viti hapa, kuna watu walijenga madhabahu hapa, kuna watu walinunua spika hapa, kuna watu walijenga umeme hapa, kuna watu wamejenga ofisi, kuna watu wamejenga vyoo. Nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu hawezi kuwaacha, Mungu hawezi kuwapungukia. Walijenga wakati wa hali, wakati wa baridi, lazima wavune, lazima Bwana wainue, lazima Bwana watendee muujiza, lazima Bwana wafanikishe. Jamani, haleluya! Chungu. Kuna kabinti kangu kamoja kako Marekani bwana, kalikuwa kahasibu kangu kanafanya vizuri, kila mwisho wa mwezi kanaleta sukari kwangu, sukari kilo za nyama. Maana huwezi kuwa na mwili kama huu kama huli supu supu, unakuwa umebarikiwa afu umekauka kauka, haipo hiyo. Yule mama kila mwisho wa mwezi naona anaingia na gari yake. Mama mchungaji, fungua geti. Ukiliona ile gari tunajua leo maharage wekeni pembeni. Mapema sana. Na walokole nataka nikufundishe leo. Ukiona mtu kakuahidi suti, wahi mapema. Ukichelewesha atakwambia imetoka. Ndio maana mimi mtu mmoja akasema, mchungaji, nataka nijaze magari yenu full tank ya mama na baba. Kama mke wangu usianze kuzunguka zunguka, washa gari twende. Ni kama mama tuko sheri hapa. Saa ngapi unajua hiyo? Saa 2 kamili. Baba siyatoka nyuma, kama hamna shida sitalala hapa station. Nani sheri hapa. Mama watu kaja pale, weka humo lita 50, weka humo lita ngapi? Kwanga kaweka 60, weka mama lita 50. Na tulingane, mimi mwanaume yeye mwanamke. Heshima lazima tuheshimiane. Hata mbinguni itifaki ipo. Jamani, haleluya. Chungu ni mdudu mdogo sana, lakini ujiwekea nini? Akiba. Mwambie mwenzako umeweka akiba wapi? Kuna watu wana akiba maneno. Fya, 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 fya. Mchungaji anakula hela. Ale nani? Njoo ule na wewe. Njoo tukupe uchungaji, kama uchungaji ni raha, njoo. Si unataka hela za kanisa? Toa, weka kwa Bwana. Jamani, haleluya. Msapoti Mungu anayekupenda. Yule mama ametufadhili kwa miaka karibu 2. Sasa hivi yuko Marekani, anasoma na mume wake, anafanya kazi huko huko. Halafu anaangalia mahubiri kwa njia nini wapendwa? Ya YouTube. Mungu ametubariki vyombo hivi. Hivi ibada hii iko live. Simeona ndege anaruka hapa. Ndio mtoto karudi. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Umeweka wapi? Leo tuna walokole wengine wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Tuna walokole wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wanaenda kuzindika biashara.
Wanaenda kufanya mambo ya kijinga kijinga, lakini chungu mwenye akili anaweka chakula chake wakati wa hali. Leo tuna walokole wengine ni wa Jumapili. Leo kuna walokole wengine kazi yao ni kuvunja wengine wakijiunga kwaya. Usiingie kwaya hii ina maneno. Wewe palipo na maneno penye baraka. Kuna watu wanakusema sema ume na neema. Hawezi kumsema mtu ambaye hana uwezo. Wewe huna hela atakusema nani? Huna hela atakusema nani? Lakini una hela watakusema. Je, hela nalinga sasa kwa nini silinge? Kama ulikuwa unatembea peko, mimi nimewaambia nimekuja na kana mbili. Leo nimevaa kiatu. Nitatembea sawa na kana mbili jamani? Sasa muondoke kufanyaje wapendwa? Muondoke kubadilike. Hey, ieleweke. Anapita mlokole wa highway. Leo umenunua gari, huwezi kutembea mtu wa baiskeli. Yeye unaendesha gari, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, utakuwa mwenda wazimu. Ukinunua gari mambo yanafanya penda. Hai. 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 Jamani haleluya. Jamani haleluya. Yaani weka akiba. Kuna watu ambao walijenga hii tiles hata kama siwajui, hawako wako mbali saizi. Kuna watu ambao waliweka madirisha hawako kama wewe. Jitahidi na wewe wekeza kitu kwa Bwana. Mwambie mama mchungaji, niwekeze kazi ya kufanya. Bahati nzuri hapa mna kiwanja kikubwa, Mungu ametubariki. Wekeza kwa mama mchungaji, peleke saluni, peleke kununua nguo zimeenda shule. Jamani haleluya. Kuna mama wako pale, wanampeleka mama anamvalisha na kiduku kichwani, mambo yanaendelea. Aliyekwambia wachungaji wameombewa maskini, nani alikwambia? Nani kwenye Biblia alikuwa maskini? Mama Debora. Unaweza kuniambia? Na wayamu yako hiyo. Nani kwenye Biblia aliwahi kuwa mchungaji akawa maskini? Omba omba yupo. Ibrahimu alikuwa omba omba, si ndio? Hapana. Tusiambie Biblia yupo. Na ndio maana Galilaya Temple Mungu hapa Mungu ameibariki sana. Sasa watu mmetakata, mko vizuri, sio mpigie Mungu makofi. Mna afya njema. Jamani haleluya. Chungu. Twende mdudu wa pili.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 26. Mithali 30:26.
Mama.
Kwanga ni watu dhaifu,
Kwanda ni watu dhaifu.
lakini hujifanyia nyumba katika miamba.
Hujifanyia nyumba katika miamba. Yaani hao kwanda ni watu wadhaifu, wanakaa kwenye miamba. Kwa sababu ni watu dhaifu, wanajijua, wanachimba kina kirefu kwenda chini ili wale wadudu wanaoshambulia wasikutane nao. Ili mshirika uweze kufanikiwa, lazima uwe mtu wa maombi. Uwe mtu wa kwenda kwa kina kwa maombi. Usiwe mtu wa ibada ya Jumatano, uwe mtu wa kufunga. Uwe mtu wa kwenda mbele za Bwana. Tuwapigie makofi wa baba hapa. Anasema kwanda ni mdudu ni wapendwa wa kawaida, lakini ujichimbia kwenda chini. Sawa mama?
Kwanga ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Hawa ni kwanga au wibari, hujifanyia nyumba katika miamba.
Wibari ni wanyama wadogo, wanafananishwa na sungura au pindi. Zaburi 104 mlango wa 18. Wibari ni watu dhaifu. Soma Zaburi
Zaburi 100
104 mstari wa 18.
tasoma. Milima mirefu ndiko waliko mbuzi wa mwitu,
Milima mirefu ndiko alipo mbuzi wa mwitu,
na magenge ni kimbilio lao wibari.
na magenge ni kimbilio lao.
Amen.
Hawa kwanda wanakaa chini ya mwamba, hujenga nyumba yao katikati ya miamba. Tabia zao hawa wadudu hao. Tabia ya kwanza ni waoga. Hawa wadudu ni waoga. Tabia ya pili, hawali nyama. Bwana asifiwe. Hawali jamani? Hivi kuna sherehe kama ina nyama, hiyo ni sherehe?
Kama wanadamu kitaka kuwakamata ni kwenye nyama. Na wanawake, Mungu awabariki sana, mna akili sana. Wanawake wanaenda na mikoba mikubwa kwenye sherehe. Wanapotoka kagua mikoba imejaa nini? Nyama, sio maharage. Nimwambia mke wangu ni marufuku kubeba nyama za kwenye sherehe, ni ulafi. Wewe endelea kubeba, nimesema mke wangu. Wamama wengi wana mikoba mikubwa. Nikafanya utafiti, kwa nini wamama wanabeba mikoba mikubwa? Kawa nimekaa kwenye kiti kwa nyuma kabisa siku hiyo, naona mama anafunga kwenye mfuko, anaingiza kwenye nini? Kwenye mkoba. Mama mwingine anaingiza kwenye nini? Kwenye mkoba. Unajiuliza kama ni changamoto inaweza kafyagia watoto wote. Nyama iliwafanya wana wa Israeli wafanye wapendwa wanungunike. Lakini wadudu hawa ni wadudu wa pekee. Hawali nini baba? Hawali nyama. Hiyo ndio sifa yao. Kwanza ni waoga, lakini abri hawali nyama. Lakini pia hawana uwezo wa kukimbia sana. Hawa wadudu hawana uwezo wa kukimbia sana. Sisi tuliookoka hatuna uwezo wa kukimbia vita. Jamani, amina. Vita vyetu si vya nini wapendwa? Si vya damu na nyama. Hatuna uwezo wa kukimbia vita, ila tuna uwezo wa kushinda vita. Mama omba. Leo tuna mama wengi hawaombi, ila wana maneno. Sipendi wambea hapa hawapo. Tutasikia fyeka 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 fyeka. Halijui analijua. Tena Mungu atusaidie vikoba vilivyoingia hivi. Yesu atatunusuru. Vikoba. Vikoba. Wamama wengi vikoba, wakifika kwa vikoba utafikia hajaokoka. Mnisema siyasema kikoba ni dhambi, lakini jihadhari na vikoba. Vikoba vimevunja mpaka ni jamani? Ndoa. Huko hamna. Huko mjini ndio tunaweka vikoba. Mama anaweza kakoba vikoba mpaka 10. Jumatano kikoba cha kwanza, Alhamisi kikoba cha pili, Ijumaa kikoba cha tatu. Hivi Jumapili hii kuna mtu anasema namchelewesha na wahi kikoba Lukobe. Lazima uelewe nyakati na majira. Niliwaambia pale kanisani kwangu, leo ndoa nyingi ni hatari. Niwaambia hivi, msipoangalia wajane watabaki wengi. Mwanaume anashangaa tu wale mabouncer wanaingia ndani ya nyumba kuja kuchukua nini? Kubeba makochi. Mzee hajui, anaangalia TV. Mzee, hey, amka. Nini kikoba? Sasa wanaume tuna maneno machache. Mwanaume kitaalamu ana maneno 2000. Mwanamke kitaalamu ana maneno 6000 kwa siku. Wale mnaenda kusoma somo la uongozi, safi kabisa. Sasa mwanamke 6000 mpaka amalize, kikoba viko vingapi hapa? Mwanaume anashangaa, toka nini? Sisi mke wake achukua kikoba, unanyanyuka anachukua makochi, utakubali? Unasema Mungu nichukue kingali hai. Leo wajane ni wengi. Jana nimeangalia kwenye mtandao, kijana mmoja amejitupa kwenye gari kwa sababu deni la shilingi milioni 6 laki ngapi? Milioni 6 laki 7. Ameenda pale kwa daraja ya Kijazi, akaangalia kulia na kushoto, hawezi kulipa madeni, akaingia kwenye Samtela, biashara ikaisha. Ni wakati wa kutulia walokole, tumtazame Kristo. Jamani, haleluya. Nenda kulingana na uwezo yo nao, jifunze kuridhika, jifunze kutosheka. Jamani, haleluya. Jifunze kuridhika ulivyo navyo. Huna uwezo wa kukimbia. Roho Mtakatifu atakusaidia. Roho Mtakatifu atakuwezesha. Wamama ambaye hujapata mtoto usikimbie, tulia, mwambie Mungu, nataka mapacha, nataka mapacha. Jamani, haleluya. Wangapi? Unajua sasa hivi kanisa haliendelee kwa sababu gani? Kanisa linakuwa kwa njia ngapi? Kwa njia tatu: kwa njia ya kuokolea, kwa njia ya kuhamia, kwa njia ya kuzaliana. Hapa wanawake mkiwa 200 mkazaa watoto 10 10 mara 200, kanisa limefurika hapa.
Leo wanawake wavivu wavivu, watatu, wawili, mmoja, siwaelewi. Hata mke wangu simuelewi. Kanisa itajaa lini? Jamani, amina. Amina. Mwambie mwenzako kimbilia kwa Yesu. Mshike mkono, mwambie mwenzako kimbilia kwa Yesu. Mwambie weka akiba nzuri. Mpigie Yesu makofi. Beba sukari, peleka kwa mchungaji. Beba nyama, peleka kwa mchungaji. Usipeleke maharage Jumamosi kwa mchungaji. Jumapili kama hii hata tabiri. Hakuna nabii aliyekula maharage akatabiri. Kila maharage unasinzia. Mama kama huyu ni wakula nyama wakati huu. Halafu sio nyama nyekundu, nyama ya kuku. Si kama magoti mama watu. Peleka kuku. Wangapi mnanielewa? Wachoyo, inua mikono. Wakarimu, inua mikono. Pigie Mungu makofi, haleluya. Lakini pia tutaruka mdudu mmoja. Kuna mdudu anaitwa mjusi. Yaani swala la kuwekeza usisahau unaweka wapi. Ndio maana sisi wenzako hata wakati mimi nasali hapa, changizo likitoka wananielewa. Mapema natoa mchango. Nikisikia siku na nini mapema. Kuna watu wengi kwenye michango hawapo kabisa, itakula kwako uzeeni. Kama binti huwezi kutoa leo, ukiolewa je? Leo binti utoi, leo binti utoi. Unashindwa kuuza mananasi, unashindwa kuuza machenza, una kazi ya kuangalia TV nyumbani. TV yenyewe ya baba yako. Halafu na miaka 20 ngapi? 20 ngapi jamani? 25. Unajielewa kweli wewe? Mimi na wanafunzi pale nimwambia ni marufuku mwanafunzi akimaliza chuo kwenda nyumbani kuangalia TV. Juzi kanipigia kijana mmoja anaitwa Msigwa, yuko Jerumani, anafanya kazi. Ananiambia mchungaji, angalia kwenye simu yako nini imethibitishwa hiyo mapema. Kuna message zingine watu waangalie tuna delete, lakini message ya kuthibitishwa tunaangalia mapema. Jamani amina. Jamani amina. Toa ili ufanyie pendwa ubarikiwe. Lazima ujitoe. Tulianza ujenzi mwezi wa kwanza tarehe 25. Nilijenga kanisa la kwanza 2020 tukazindua. 2025 likajaa watu wanakaa nje. Kasema Mwenyezi Mungu nafanyaje? Walionizunguka ni watu wa imani fulani na wafahamu. Tukaendea mtu wa kwanza akatukatalia, mtu wa pili akatukatalia. Usiku nimelala saa 8 mkaniambia twende mbinguni. Kaambia wazee tunajenga gorofa hapa. Wazee wakanambia sawa mchungaji tuko pamoja. Kaita mashemasi kwamba tunajenga gorofa hapa. Shemasi mmoja akasema mchungaji tuite kongamano la nini? La michango. Amba tunataka tujenge wenyewe, tuzione baraka wenyewe. Shemasi akasema tutaweza, kama tutaweza ndio. Mimi washirika wangu ni wauza miwa, wauza maparachichi yale ya kupasua pasua, wauza karanga, mamachinga ndio walioko pale. Tunafanya biashara wachache, tunafanya kazi wachache. Tulilianzisha, hakuna mahali pa kumwaga mchanga wala kuweka mahali popote, kila kitu ni hela. Ukimwaga mchanga kesho naitwa serikalini. Nimebeba kwenye defender mara tatu. Nimebeba kwenye, naacha gari yangu napeleka kwenye defender, naenda kuwekwa ndani. Nafika pale Mwenyezi Mungu anisaidia, natoka, ujenzi unaendelea. Siku moja napigwa simu nyumbani, njoo hapa kanisani. Nafika pale defender, ingia ndani, katoe maelezo mapema, nimeingia mle ndani. Tunaomba kibali hiki na hiki na hiki, naomba. Nikama kuna kibali cha shilingi hapa, akasema itabidi ulale siku tatu ndani ndio kibali. Na bwana wewe, hatualagi ndani siku siku, nitawasumbua tu ndani. Taanza kupiga mikelele bure. Nikatolewa. Mungu saidia, akaja jamaa mmoja na renji. Shirika moja amekuja renji. Kama twende tukalipa, wanashangaa naingia na renji. Nikalipa nikamaliza. Si yakaa sawa, nikakamata tena. Na ujenzi unaendelea. Jamani, haleluya.
Wazee wakaamba mchungaji utafunga. Hii ni mzega mzega mpaka imefanya pendwa. Imeisha. Hapa hakuna kulala. Nakumbuka mama wakati tuko hapa tuliwahi kusumbuliwa na mama hapa. Wale wa nini si watendaji wa kata, si mara CCM mara si nini hapa hapa. Wakati wanaganyaga viwanja. Sasa wembe ule ule mimi nikaondoka nao. Piga Yesu makofi. Mjusi halali kwenye nyumba ya maskini, analala kwenye nyumba ya mfalme. Kuna mijusi aina mbili. Ukiona nyumbani kwako mjusi mweusi, ujue kuna changamoto kwenye nyumba yako. Lakini kuna mjusi ambaye kichwa chake kinene halafu mweupe, analala kwenye nyumba ya mfalme. Nisomee mama.
Mstari wa 28 mstari 30. Mjusi hushika kwa mikono yake.
Mjusi hushika kwani jamani?
Kwa mikono yake. Lakini yumo majumbani mwa wafalme.
Lakini yumba majumbani wa mama mke wangu alikuwa pendi mijusi. Mende wakawa ni wengi, nikawa mama waache hawa wajusi weupe ni tajiri. Wajusi weupe wanakaa porini. Nenda kafanya utafiti leo, ukiona nyumba yako kuna mijusi weusi, ujue maisha bado. Kuna wale mijusi wana kichwa kinene hivi, halafu wana macho manene kidogo, halafu wale wakiingia wale nani wale mende wote wafanya pendwa, wanaondoka. Biblia inasema ukaa kwa nani mama? Soma tena mama.
Mstari wa 28.
Mama.
Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme.
Mjusi hushika kwa mikono yake. Endelea mama chini hapo.
Kuna watatu wenye mwendo wa kupendeza na wanne walio na mwendo mzuri.
Hapo hapo. Mama ishia hapo hapo. Hawa wajusi wanakaa kwenye nyumba ya wafalme. Haya mijusi ikifika hawakai kwenye nyumba ya ovyo ovyo. Biblia imesema, sio mimi jamani. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Wewe uliokoka tamani kuwa na baraka za kwako binafsi. Leo kuna watu wamekufa kwa sababu ya mali za kufanya za urithi. Mwambie Mungu nibariki mimi nani jamani? Na watoto wangu. Mungu niinue. Yaani Mungu akusaidia kuwezeshe wewe na mimi angalau hata hapa mjini tamalaki uwe na nyumba mbili tatu, uwe na mashamba, uwe na maduka, uwe na vitu mbalimbali. Sasa kama sisi tulikuwa dagaa tukajenga nyumba za watu, watoto wetu lazima wasome. Ni furahi mwezi uliopita nikamwona mwanao si nani wa pili kuzaliwa, Gabis Gabriel, mimi sijamsahau, mrefu huyo hapo. Wanakutana na Elisha, wote wanalingana urefu. Mmekutana wapi? Akasema tulikutana mahali fulani, wamekuwa marafiki. Zamani sisi tunakutana tunasonga ugali bila chumvi, bila ugali na mwenzangu Sunza. Tulikuwa tunasonga ugali huu hapa, alafu tunaweka chumvi pembeni. Unakula, unasinzia, unadondoka mzima. Tutakuja kushtuka saa 5. Tulipitia maisha hayo. Lakini leo kwa neema ya Mwenyezi Mungu, leo Mungu ametusaidia. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mwambie mwenzako wekeza kwa Bwana. Mshike mwambie mkono wako wekeza kwa Bwana. Mshike mkono mwambie mwenzako wekeza kwa Bwana. Mwambie Mungu hana upendeleo. Yaani usione vile ulivyo, Mungu atakuinua. Kuna watu mmekata tamaa hapa. Maisha ile nayo Bwana atakuinua. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Mungu aliyembariki yule atakubariki na wewe. Jamani haleluya. Kuna watu hamna nyumba hapa, Bwana atawapatia nyumba. Sio mbili, tatu mpaka tano. Pige Mungu makofi. Kuna
Mimi nimejifunza mahali sahihi na salama pa kuweka akiba yako ni nyumbani mwa Bwana pekee. Je, wewe ndugu yangu mpendwa umejifunza nini? Na wakati huu twende kwa kutazama na kusikiliza wale walioshiriki katika ibada ya siku ya leo wamejifunza nini kutoka katika somo letu.
Iwe kwa jina naitwa Joyce David, ninaabudu katika kanisa la FPCT Highway Kionda.
Karibu.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Mungu aliotupa kibali, tumetembelewa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Fumbo kutoka FPCT Mafiga, na ametufundisha somo zuri la kujiwekea akiba kwa Mungu. Katika somo hili mimi nimeona matokeo ya kuweka akiba kwa Mungu kwa njia ya kuweka nadhiri.
Nilimaliza chuo kikuu, nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, ukinipatia kazi, nusu ya mshahara wangu nitakutolea. Mungu alisikia nadhiri yangu na nilipata kazi, nimepata kazi nzuri ile ambayo ilikuwa ni kazi ya ndoto yangu. Kwa
Kwa mimi naitwa Jairo Kitundu Songeraeli. Akiba unaweza ukatoa kwanza unapomtolea Mungu, maanake unakuwa unaweka akiba. Kutoa kuko kwa aina nyingi. Unaweza ukatoa changizo, unaweza ukatoa sadaka, unaweza kumgusa Mungu kwa namna yeyote ile, unakuwa unaweka akiba. Kwa hiyo ni jambo jema na ametukumbusha ili tuweze kuweka akiba nyumbani mwa Bwana.
Iwe.
Amen.
Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Ivo James Fumbo. Kuwekeza akiba kwa Mungu, yako mambo mengi ambayo sisi kama watumishi wa Mungu au kama watu tuliookoka tunatakiwa tuwekeze akiba kwa Mungu, kwa sababu tukiangalia mifano tu kwenye Biblia kuna watu waliowekeza kwa Mungu, kwamba unapotumika leo, unapoweka akiba kwa Mungu, maana yake ni kwamba hata vizazi vijavyo unaweza ukajikuta aidha ni uzao wako wanaweza kupitia uwepesi fulani kwenye maisha yao, aidha ni kwenye masomo, aidha ni kwenye utafutaji. Ni kwa sababu ni yale matokeo ambayo uliowekeza kwa Bwana enzi hizo, aidha ukiwa bado ni kijana. Mungu awabariki sana, asante sana.
Naam, kama tulivyowasikia washirika na kama vile ambavyo tumesikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi Julius Fumbo. Na wakati huu hatuna la ziada kutokea hapa FPCT Highway kwa Dr. Lameck Ngenzi. Kwa heri.